Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabad, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kusikia ombi letu la jana. Jana baada salati la asri tuliwatangazia na tukawaambia kwamba tuko na mandugu zetu katika maeneo ya Tana River, wana taabu, wana njaa, hawana cha kufuturia, wanafuturu na maji. Tukasema ya kwamba ili waweze kufuturu wale ni sisi tupate zaidi ya shilingi 300,000, na tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba target yetu ni 300,000, la, hatujaweka limit, bali ni zaidi. Hata tukifika 1,000,000 au 2,000,000 tutafurahi zaidi, tuweze kupeleka chakula kwa wingi mpaka tuweze pia pesa zizidi, tuweze kuwafanya na miradi ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuwasukuma wao kimaisha. Na alhamdulillah tulipotangaza tangazo kama hilo, alhamdulillah watu wakaanza kuchangisha. Hivi sasa ninavyozungumza tayari tushafikisha shilingi 230,000, na pesa hii imetoka kwa mandugu zetu mbalimbali. Hatuwezi kuwataja majina wote kwa sababu ni watu wengi ambao wameweza kuchangia, miongoni mwao ikiwa ni mandugu zetu wa kutoka Oman ambao wao wameweza kututumia shilingi 150,000, na ndugu yetu mwingine akatutumia shilingi 8,000, mwingine akatutumia shilingi 15,000, mwingine akatutumia shilingi 10,000, na mwingine akatutumia shilingi 10,000, na mwingine akatutumia shilingi 10,000, na mwingine akatutumia shilingi 1,000, mwingine pia akatutumia shilingi 1,000, mwingine pia akatutumia shilingi 1,000, mwingine pia akatutumia shilingi 1,000, mwingine 500, mwingine 100, mwingine shilingi 50. Ni wengi, hatuwezi kutaja vile viwango vya pesa ambavyo vimeweza kutumwa na mandugu zetu, wala hatuwezi kuwataja majina yao. Alhasil ni kuwa alhamdulillah, mpaka dakika hii kuanzia jana mpaka hivi sasa ninavyozungumza, baada ya salati al-asri, tumeweza kupata kiwango kama hiko cha shilingi 230,000. Kwa hivyo bado tunahitajia mchango. Zimbaki ngapi? Zimbaki shilingi 70,000? La, hazijabaki 70,000 kwa sababu hatukuweka limit. Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hatukuweka limit kusema ni tunahitaji shilingi 300,000, la, bali tulisema tunataka zaidi ya 300,000. Kwa hivyo tukifikisha 400,000 ni sawa, tukifikisha 500,000 ni sawa, tukifikisha 700,000 ni sawa, tukifikisha 1,000,000 ni sawa, 2,000,000 ni sawa, hata 10,000,000, ili twende tukaweze kuwapelekea chakula na tukaweze pia kuweza kuwafanya miradi ambayo kwamba itaweza kuwasukuma wao, sio kila siku waombe, sio kila siku tuwachangishie. Kwa hivyo ni kuendelea kuwapongeza na kuwashukuru wale ambao waliweza kusikia ombi letu la jana. Barakallahu fikum. Na namba nitawekea tena kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, iwe ni rahisi kwa watu kuchangisha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.